Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 aya ya 13 hadi ya 20. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana. Utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mhadasi na mbono. Nitatia katika nyika mberoshi, mtithari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, watafikiri na kufahamu pamoja, na kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba. Neno la Bwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 11 hadi ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohane, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.